Hakika ni matumaini yangu ni mzima wa afya na umeshinda salama tangu asubuhi mpaka muda huu. Kipindi hewani ni The Talk to God. The Talk to God ni kipindi ambacho hakika kitakufunza mengi kuhusiana na utukufu wa Mungu na mambo makubwa aliyofanya kwa mwanadamu. Langu jina naitwa Mnete The Son. Basi kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe katika sehemu ya 61 ya hadithi nzuri ya Daudi anafanywa kuwa mfalme. Na hii ni hadithi ya 61, Daudi anafanywa kuwa mfalme. Karibu sana katika The Talk to God. Basi ikapita miaka mingi, watu wakitambua utukufu wa Mungu na mambo makubwa aliyoyafanya kwa mwanadamu. Na sasa moja kwa moja Sauli anajaribu kumkamata Daudi. Anachukua askari wake bora zaidi 3,000 na kwenda kumtafuta Daudi. Lakini Daudi anapojua hayo, anatuma wapelelezi ajue mahali ambapo Sauli na watu wake wamepiga kambi ili walale usiku. Ndipo Daudi anawaambia watu wake kwamba ni nani atakayekwenda pamoja nami kwenye kambi ya Sauli? Mmoja akatokea na kusema, mimi hapa. Abishai akajibu. Abishai ni mwana wa Seruya, dada yake Daudi. Wakati Sauli na watu wake wamelala, Daudi na Abishai wanaingia kambini kimya kimya. Wanachukua mkuki na mtungi wa Sauli kando ya kichwa cha Sauli. Hakuna mtu aonaye wala kusikia hata sauti, kwa sababu wote walikuwa wamelala sana, yani usingizi fofofo. Hebu tuone sasa Daudi na Abishai, je, wangefanya nini? Wamekwisha kwenda mbali, nao wako salama juu ya kilima. Daudi anampazia sauti mkuu wa jeshi la Israeli hivi: we Abneri, sababu gani humlindi bwana wako mfalme? Tazama, mkuki na mtungi wake viko wapi sasa? Sauli akaamka, akaitambua sauti ya Daudi, kisha akauliza, ni nani wewe? Daudi? Ndiyo, bwana wangu mfalme. Daudi akajibu, akamjibu Sauli. Naye Daudi akauliza hivi, kwa nini wataka kunikamata? Nimefanya ubaya gani hata utake kunitenda hivyo? Mkuki wako huu, e mfalme, mtume mmoja wako wa watu wako aje auchukue. Nimekosa. Sauli anakubali, nimetenda kipumbavu. Ndipo Daudi anakwenda zake, naye Sauli anarudi kwake. Lakini Daudi anajisemesha hivi, siku fulani nahisi Sauli ataniua mimi, yani pasa nikimbie niende kwenye nchi ya Wafilisti. Naye Daudi anafanya hivyo. Daudi anawapumbaza Wafilisti na kuwafanya waamini hivyo yuko upande wao. Wakati fulani baadaye Wafilisti wanakwenda kupigana na Waisraeli huko vitani. Sauli na Yonathani wanauawa. Jambo hilo linamhuzunisha sana Daudi sana sana, naye anaandika wimbo mzuri akiimba hivi: naona huzuni kwa ajili yako ndugu yangu Yonathan, jinsi nilivyokupenda. Baada ya hayo, Daudi anarudi Israel kwenye mji wa Hebroni, na huko kunatokea vita kati ya watu wanaomchagua Ishibosheti mwana wa Sauli awe mfalme na watu wengine wanaotaka Daudi awe mfalme. Basi vikapiganwa vita huko, lakini mwishowe watu wa Daudi wakashinda. Sasa Daudi ni mwenye umri wa miaka 30, napo hapo anafanywa kuwa mfalme. Anatawala katika Hebroni kwa miaka 7 na nusu. Miaka ikapita, ukafika wakati ambapo Daudi na watu wake wanakwenda kuteka mji mzuri unaoitwa Yerusalemu. Yoabu mwana mwingine wa Seruya, dada yake Daudi, anaongoza vita hivyo. Basi Daudi anamfanya Yoabu kuwa mkuu wa jeshi lake. Sasa Daudi anaanza kutawala katika mji wa Yerusalemu. Basi tukiangazia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, katika Ile sura ya 26 aya ya kwanza mpaka 25 nayo inasema, basi hao Wazifi wakamwendea Sauli huko Gibea, na wakasema, je, yule Daudi hakujificha katika kilima cha Hakila kuelekea Yeshimoni? Basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika za Zifu. Naye Sauli akapiga hema katika kilima cha Hakila kilichoelekea Yeshimoni barabarani. Lakini Daudi alikuwa akikaa nyikani, akaona ya kwamba Sauli amemfuata mpaka nyikani. Basi Daudi akatuma wapelelezi, akapata habari ya hakika ya kwamba Sauli amefika. Daudi akainuka akafika mahali pale alipotua Sauli. Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli na Abneri mwana wa Neri jemedari wa jeshi lake. Naye Sauli alikuwa amelala kati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao wakimzunguka. Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Mhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu, akisema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nawe. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo, basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kumnyoosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa hana hatia? Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea. Hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali toa hili fumo lililo kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu. Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao. Wala hapana mtu aliyeona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palipokuwapo nafasi tele katikati yao. Naye Daudi akawapigia kelele watu wale, na Abneri mwana wa Neri akasema, Abneri hujibu. Ndipo Abneri akajibu akasema, unani wewe unayemlilia mfalme? Naye Daudi akamwambia Abneri, wewe si mtu shujaa? Tena ni nani aliye sawa na wewe katika Israeli? Mbona basi hukumlinda bwana wako huyo mfalme? Kwa maana mtu mmoja aliingia ili amwangamize mfalme bwana wako. Jambo hili ulilolitenda si jema. Aishivyo Bwana, mmestahili kufa, kwa sababu hamkumlinda bwana wenu, Masihi wa Bwana. Haya basi, tazameni, liko wapi fumo la mfalme na gudulia la maji lililokuwa kichwani pake? Naye Sauli akaitambua sauti ya Daudi akasema, hii ndiyo sauti yako Daudi mwanangu? Daudi akasema, ndiyo, ni sauti yangu bwana wangu mfalme. Akasema, bwana wangu ananiwinda mimi mtumishi wake kwa sababu gani? Nimefanya nini mimi? Ni uovu gani nilionao mkononi mwangu? Basi sasa nakusihi bwana wangu mfalme, na asikie maneno ya mtumishi wake. Ikiwa ni Bwana aliyekuondokesha juu yangu, na akubali sadaka, bali ikiwa ni wanadamu, na walaaniwe mbele za Bwana, kwa sababu wamenifukuza leo nisishikamane na urithi wa Bwana, wakisema, enenda katumikie miungu mingine. Basi sasa usianguke damu yangu chini mbali na uso wa Bwana, maana mfalme wa Israeli ameondoka ili kutafuta uhai wangu.
kama vile mtu awindavyo kware mlimani. Ndipo Sauli akasema, nimekosa, rudi Daudi mwanangu, maana sitakudhuru tena, kwa kuwa maisha yangu yalikuwa ya thamani machoni pako leo. Angalia, nimetenda upumbavu, nimekosa sana. Daudi akajibu akasema, litazame fumo hili, ee mfalme, kijana mmoja na avukie huko alitwae, naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake, maana Bwana amekutia mikononi mwake leo, nami nalikataa kuunyosha mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Tena angalia, kama vile maisha yako yalivyokuwa na thamani machoni pangu, kadhalika na maisha yangu na yawe na thamani machoni pa Bwana, akaniokoe katika shida zote. Naam. Na sasa moja kwa moja tuangazie katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile kile cha Samueli wa kwanza, katika ile sura ya 27 aya ya kwanza mpaka ya 7, nayo inasema: ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti. Naye Sauli akakata tamaa kwa habari yangu, asinifuate tena mipakani mote mwa Israeli, hivyo nitaondoka katika mikono yake. Basi Daudi akaondoka, yeye na hao watu 600 aliokuwa nao, akavukia Akishi mwana wa Maoki mfalme wa Gathi. Daudi akakaa huko Gathi pamoja na Akishi, yeye na watu wake, kila mtu na watu wa nyumbani mwake. Daudi naye alikuwa na wenzake wawili, Ahinoamu na Yezreeli, na Abigaili wa Karmeli aliyekuwa mkewe Nabali. Naye Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi, wala hakumtafuta tena. Daudi akamwambia Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako, na nipewe mahali katika miji hii mmojawapo mashambani, nipate kukaa huko. Mbona mtumwa wako akae katika mji wa kifalme pamoja nawe? Ndipo Akishi akampa Siklagi siku ile. Kwa sababu hiyo, huo mji wa Siklagi ni mali ya wafalme wa Yuda hata hivi leo. Na hesabu ya siku alizokaa Daudi katika nchi ya Wafilisti ilikuwa mwaka mzima na miezi 4. Naam, basi sasa tuangazie tena katika kitabu kile kile cha Samueli wa kwanza, katika kitabu takatifu cha Biblia, katika ile sura ya 31 aya ya kwanza mpaka ya 6, nayo inasema: basi Wafilisti wakapigana na Waisraeli, na watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima Gilboa. Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathan na Abinabu na Malkishua wana wa Sauli. Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Ndipo akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga. Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Daudi akatwaa upanga wake akauangukia. Na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akaangukia upanga wake akafa pamoja naye. Hivyo Sauli akafa na wanawe watatu, na mchukua silaha zake na watu wake wote pamoja siku hiyo hiyo. Naam, basi sasa tuangazie tena katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Samueli wa pili, katika ile sura ya kwanza, katika ile aya ya 26, nayo inasema: nimesikitika kwa ajili yako Yonathan ndugu yangu, ulikuwa ukinipendeza sana, upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake. Naam, na sasa tuangazie tena katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile kile cha Samueli wa pili, katika ile sura ya 3 aya ya kwanza mpaka 21, nayo inasema: basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi.
Daudi akaendelea akasitawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Naye Daudi akazaliwa wana huko Hebroni. Mzaliwa wake wa kwanza alikuwa Amnoni wa Ahinoamu wa Yezreeli, na wa pili wake Daniel wa Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli, na watatu Absalomu mwana wa Maki binti Talmani mfalme wa Geshuri, na wa nne Adonia mwana wa Hagithi, na watano Shefatia mwana wa Abitali, na wa sita Ithreamu wa Egla mkewe Daudi. Hawa walizaliwa kwa Daudi huko Hebroni. Ikawa wakati vilipokuwa vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi, Abneri akajipatia nguvu nyumbani kwa Sauli. Basi Sauli alikuwa na suria, jina lake akiitwa Rispa binti Aya. Ishiboshethi akawauliza Abneri, kwa nini umeingia kwa suria ya baba yangu? Basi Abneri akakasirika kwa maneno ya Ishiboshethi, akasema, je, mimi ni kichwa cha mbwa aliye wa Yuda, hata leo hivi nawafanya fadhili nyumba ya Sauli babako na ndugu zake na rafiki zake, nisikutie wewe mkononi mwa Daudi? Nawe hata hivyo wanitia hatiani leo kwa mwanamke huyu. Mungu amfanyie Abneri vivyo na kuzidi, nisipomtendea Daudi kama vile Bwana alivyomwapia, kupitisha ufalme toka nyumba ya Sauli na kusimamisha kiti cha Daudi juu ya Israel na juu ya Yuda, toka Dani mpaka Beersheba. Wala hakuweza kumjibu Abneri tena, kwa sababu alimwogopa. Basi Abneri akatuma wajumbe kwa Daudi mahali alipokuwapo, akisema, nchi hii ni ya nani? Fanya agano nami, na tazama, mkono wako utakuwa pamoja nami, ili kuwaleta Israeli wote kwako. Daudi akasema, vema, nitafanya agano nawe, lakini nina sharti moja nitakalo kwako, nalo ni hili: hutaniona uso wangu, isipokuwa uniletee Mikali binti Sauli, hapo ujapo kuniona uso wangu. Basi Daudi akatuma wajumbe kwa Ishiboshethi mwana wa Sauli na kusema, nipe mke wangu Mikali niliyemposa kwa govi 100 za Wafilisti. Basi Ishiboshethi akatuma watu akamnyang'anya Paltieli mwana wa Laishi mumewe mwanamke huyo. Huyo mumewe akafuatana naye akiendelea na kulia, akamfuata mpaka Bahurimu. Ndipo Abneri akamwambia, haya, rudi. Naye akarudi. Basi Abneri akafanya mashauri na wazee wa Israeli akasema, zamani mlitaka Daudi awamiliki, basi sasa fanyieni hayo, kwa maana Bwana amemtaja Daudi akisema, kwa mkono wa mtumishi wangu Daudi nitawaokoa watu wangu Israeli katika mikono ya Wafilisti na katika mikono ya adui zao wote. Tena Abneri alinena masikioni mwa Benjamin. Kisha Abneri akaenda ili kunena masikioni mwa Daudi huko Hebroni maneno yote yaliyoonekana kuwa mema machoni pa Israeli na machoni pa nyumba yote ya Benjamin. Basi Abneri akamwendea Daudi huko Hebroni na watu 20 pamoja naye. Daudi akamfanyia karamu Abneri na watu wote waliokuwa pamoja naye. Kisha Abneri akamwambia Daudi, nitaondoka niende zangu, nami nitamkusanyia bwana wangu mfalme wa Israeli wote, ili wafanye agano nawe, ukamiliki juu ya wote inaowatamani roho yako. Basi Daudi akamruhusu Abneri, naye akaenda zake kwa amani. Naam. Na sasa tunaangazia tena katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile kile cha Samueli wa pili, katika ile sura ya 5 aya ya 1 mpaka ya 10, nayo inasema: ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale, hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakwambia, wewe Utawalisha watu wangu Israel, nawe utakuwa mjukuu juu ya Israel. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Waisraeli. Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akawatawala miaka 40. Huko Hebroni aliwatawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu aliwatawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi, wenyeji wa nchi ile. Hao ndio waliomwambia Daudi wakisema, usipowaondoa vipofu na viwete hutaingia humu kamwe. Huku wakidhania ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo. Lakini Daudi alipiga ngome ya Sayuni. Huu ndio mji wa Daudi. Naye Daudi alisema siku hiyo, yeye atakayewapiga Wayebusi na apande kwenye mfereji wa maji na kuwapiga viwete na hao vipofu ambao roho yake Daudi inawachukia. Kwa sababu hii watu husema, wako vipofu na viwete hawawezi kuingia nyumbani. Basi Daudi akakaa ndani ya ngome hiyo, akaiita mji wa Daudi. Kisha Daudi akajenga toka Milo pande za ndani. Naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Naam. Basi sasa tunaendelea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, katika ile sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 9, nayo inasema: ndipo Israeli wote wakakusanyika Daudi huko Hebroni, wakisema, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Katika zamani za kale, hata hapo Sauli alipokuwa mfalme, wewe ndiye uliowatoa na kuangamiza Israeli, naye Bwana Mungu wako akakuambia, ndiwe utakayewalisha watu wangu Israeli, ndiwe utakayekuwa mkuu juu ya watu wangu Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamjia mfalme huko Hebroni, naye Daudi akafanya agano nao huko Hebroni mbele za Bwana. Nao wakamtia Daudi mafuta awe mfalme wa Israeli, sawasawa na neno la Bwana kwa mkono wa Samuel. Kisha Daudi na Israeli wote wakaenda Yerusalemu, ndiyo Yebusi. Nao Wayebusi wenyeji wa nchi walikuwamo. Na hao wenyeji wa Yebusi wakamwambia Daudi, hutaingia humu. Walakini Daudi akaitwaa ngome ya Sayuni, huu ndio mji wa Daudi. Naye Daudi akasema, mtu yeyote atakayekuwa wa kwanza kuwapiga Wayebusi, yeye atakuwa mkuu na jemedari. Naye wa kwanza aliyepanda ni Yoabu mwana wa Seruya, naye akawa mkuu. Basi Daudi akakaa ngomeni, kwa hiyo huita mji wa Daudi. Akaujenga huo mji pande zote toka Milo na kuuzunguka. Naye Yoabu akautengeneza mji uliosalia. Naye Daudi akaendelea akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye. Naam. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii nzuri ya 61 ya Daudi anafanywa kuwa mfalme. Hakika Daudi alifaa na alipaswa kutoka kwa Bwana kuwa mfalme. Hakika Bwana Mungu alimchagua Daudi kuwa mfalme. Daudi alifanya makubwa sana juu ya uso wa Bwana. Hakika Daudi ni mtu wa kukumbukwa miaka yote kutokana na mambo makubwa aliyoyafanya hadi kuchaguliwa kuwa mfalme. Bwana Mungu hufanya mambo yake kwa kupenda yeye mwenyewe. Bwana Mungu hufanya kila kitu kwa mapenzi yake. Hakika yeye pekee ndiye anayepaswa kuabudiwa na wala sio miungu mingine. Naam, utukufu wa Bwana una mambo makubwa. Hakika hauwezi kumzungumza Bwana ukamaliza utukufu wake na miujiza na ishara na mambo makubwa aliyomfanyia mwanadamu. Bwana Mungu Hapaswi kuchunguzwa kwa kila chochote alichofanya juu ya uso wa dunia. Hakika Bwana Mungu hafananishwi na chochote katika ulimwengu huu. Naam, ahimidiwe Bwana kwa kila utukufu na ishara na maajabu makubwa aliyoyatenda kwa mwanadamu na anayozidi kuyatenda usoni pa uso mwa dunia. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii nzuri ya 61 katika The Talk to God. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi nyingine nyingi katika The Talk to God, lakini pia usikose kufuatilia hadithi ya 62 katika The Talk to God, The Talk to God, ili ujifunze mengi kuhusiana na mambo makubwa yanayompendeza Bwana. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 30 31 35. Mpaka wakati mwingine katika The Talk to God. Asante sana na usiku mwema. Alamsik.